Hebu kidogo shehe,
Shukrani.
na mimi naweza nikawa.
Wewe Sheikh Uthman Michael naye apate kujaribisha. Weka katikati baba. Katikati baba weka. Weka.
Sasa humu ndani mna nini?
Ndio nakuja sasa. Humu ndani jamani kuna kitu kinaitwa sumaku Mwenyezi Mungu. Sasa kama ni uchawi, nani anamroga? Haraka haraka tu ni upande wa ubabani umamani. Tunguli tuambie. Kama upande wa ubabani, tunguli hii inase kama mwanzo. Kama upande wa umamani, tunguli igome kukaa kwenye kioo. Taratibu, usiachie, weka katikati. Weka katikati. Katikati.
Ah, unashindwa bwana.
Katikati baba. Wewe weka katikati baba. Weka katikati baba. Anarogwa huyu, na kinachomsumbua ni upande wa umamani. Mama zake kuna watu anafanya wanamuharibia. Hatuna marefu katika hili, tunahitaji kutafsiri tu yale ambayo tuliyafanya awali, na baada ya hapo insha Allah kila mtu ajue. Kwa hiyo tunafanya na kutafsiri pia. Hilo ndio langu kwa leo. Baadaye tutakuja kueleza mengine kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Nakumbuka tulionyesha kwanza mambo ambayo yanapelekea watu wavutiwe kwa waganga. Shida ya jamii yetu ya leo, wakifanyiwa watu vitu bila maajabu maajabu, miujiza miujiza, ndio wanaona hazifai. Lakini wakiletewa mbwembwe mbwembwe hivi na vituko vituko hivi, mtu ndio anaona hapa ndio penyewe, kumbe hakuna kitu kama hicho. Cha msingi unafanyiwa kitu sahihi. Unajua ni afadhali upewe dawa usipone, lakini umefanyiwa dawa sahihi, kwa sababu kupona kutokupona ni idhini ya la ilaha illa Allah. Na ndio maana hata hospitali mnakwenda wagonjwa wawili, wote mna malaria tatu, na wote mnapewa dozi ya kwinini, mnatandikwa dozi vizuri, mwingizio anakufa, wewe unapona. Kwa nini? Uponyaji ni wake Allah, lakini je, umefanyiwa kitu sahihi? Hiki ndicho ambacho tunapambania. Ndugu zetu, mnaumizwa sana, mnadanganywa sana, imefikia mahala mpaka Qur'ani pia mnadharau kwamba mnaona haifai, mmesomewa sana. Kumbe Qur'ani inafaa. Umesomewa na nani? Kwa njia ipi na kwa staili gani? Aliyekusomea nani? Yukoje na Mola wake? Haya yote lazima tuyaseme na hatuwezi kuficha, madamu ni haki na lengo kutafuta janna pia mbele yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo leo naomba nifanye haraka haraka. Navaa kwanza mavazi yangu ili nipendeze. Nikishapendeza ndio sasa wewe unakuja kutibiwa kwangu mganga mzee Uliza, mambo yaweze kwenda sawa sawia. Naam, bila shaka mganga huwa na mavazi yake, na miongoni mwa hayo ni vitambaa. Vitambaa hivi watu wanaviogopa sana, maskini ya Mungu, lakini kiukweli ni vitambaa ambavyo vya kawaida vinatengenezwa kiwandani, havitengenezwi na waganga na havina dhara lolote. Ila mtu akivaa vitambaa hivi alafu bahati mbaya akasimama kwenye mlango wako alfajiri, unaenda msikitini, ageukie upande huko wala asikutazame wewe, subhanallah, utarudi na kul wallahu nyingi sana ndani. Hali yako haja kufanya chochote, kul wallahu ahad, mke wangu lam yalid, na kul wallahu isiishe, lam yalid, kul wallahu nini, mume wangu tulia tulia, kuna balaa, kul wallahu ahad, Allahu samad, haishi na ikhlasi yenyewe maskini, kwa sababu ya hofu. Umeogopa nini? Ni mazingira ambayo waganga wameyatengeneza watu waogope haya mavazi tu, kama vile kuna kitu fulani ndani yake. Naomba nivae ili mradi tuweze kwenda sawa sawia. Navaa kwa mukhtasari, sivai nipendeze sana, sije mkaniogopa huko inshallah, lakini ndio lengo letu kutoa ilmu. Ukiona mganga yoyote hawezi kukutibia mpaka avae mavazi haya, kanyanga, umepigwa, unaingizwa kwenye kufuru, ushirikina, ukasirike ukisikasirike, hiyo ndiyo hali halisi. Kwa nini nivae haya? Ugonjwa wako na mavazi haya vina mnasaba gani? Umemwambia mimi mguu unauma huu mwezi wa tatu, naomba nivue na kofia inshallah ili nipige kilemba changu kichwani. Hebu fikiria maradhi yako yawe ya kufukuzwa kazi, ama tumbo linakusumbua huu mwezi wa 8, na huyu mganga kuvaa hivi vina mnasaba gani? Haya ni mazingira unaandaliwa ili upate kuaminishwa kwamba kuna kitu maalum kinakwenda kufanywa. Lakini yote kwa yote, mganga akianza kujikoki namna hii, ujue unaingizwa kwenye utapeli. La pili, ushirikina. Kama sio tapeli, Basi anakuingiza kwenye kufuru na ushirikina. Toa dawa, kama dawa unajua ya tumbo langu, la mgongo wangu, la jini wangu anayenisumbua, toa dawa, mambo yaishe, nikupe cha kwako, habari ziishie hapo. Ukianza kuleta mbwembwe unanitengeneza, unaandaliwa. Naomba niendelee. Navaa kwanza nipendeze. Hizi ndude za baharini, haya kwenye tiba yako vinahusiana nini? Da. Tukisema watu wanakasirika, wanaongea maneno mengi kwenye mtandao. Ongeeni, lakini lengo letu sisi ni kunusuru nafsi yako na nafsi yangu pia. Ehe. Mtume sema, anasema man ghashana falaisa minni, yote mwenye kufanya ghushi si miongoni mwa Waislamu. Ukiona unaandaa mazingira ya kumpiga mtu, ujue wewe unajitoa mwenyewe kwenye dini hii ya Kiislamu. Fanya haki tu, bora mtu ashindwe kwa kiwango ambacho cha pesa ambayo umemtajia, lakini akikubali umfanyie kitu sahihi, yabaki ya Mwenyezi Mungu kupona ama kutokupona. Basi naendelea. Ehe, okay. Nadhani zingine ni msaidizi sina hapa, nipe tunguli. Haya, asante sana, shukran. Ehe, hawa wasaidizi kama kawaida. Chigambile, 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 chigambile. Sheikh Uthmani, mganga akiwa anamfungua mtu, kuna dawa inaitwa kumfungua mtu. Wewe njia hii ya Tanga unajua zaidi. Sasa kuna staili nyingine pia kwa waganga, kuna masongi mengi, nyimbo zile.
Eh, ziimbe kidogo.
Ehe, masongi mengi zote zile mbwembwe shehe. Fungu fungu kafungule fungu tate iyaya ukafungule wagosi iyaya fungu fungu kafungule fungu mame iyaya ukafungule wadala. Unasema hey, kweli walimu wanakuja, mna lolote? Kuna mwalimu gani? Sasa naomba ni tafsiri leo na tafsiri zaidi, ila lazima niwe katika ile mandhari sasa ya kufanya shughuli yenyewe. Nakumbuka, naomba mgonjwa mmoja aje, naomba mtu mmoja nisaidie hapa, awe kama mgonjwa, tumfanyie vitu vionekane inshallah. Asante shekhe. Do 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 do. Haya. Okay, sawa. Shukrani. Tulianza kumpigia ramli jamaa. Tulianza kumpigia ramli mgonjwa wetu siku ile. Ehe, ile ramli ile ilikuwa lengo letu kutoa kile ambacho kinamsumbua yule mgonjwa. Na leo tumepata bahati, tunaye ndugu yetu Bwana Umar, mashallah, ni katika pia madaktari wanafanya kazi nzuri hii ya dini ya Mungu. Mungu ampe nguvu na afya inshallah. Na ana afya mashallah, sio na kitambi anacho. Waganga wananenepa. Mashallah, lakini huyu sio wale sasa, huyu ni katika wale ambao Sheikh Uthman anakuja kuwaelezea inshallah. Sasa hii ni ramli, tulipiga ramli hii kuonyesha namna gani huyu kinachomsumbua nini. Lakini nikwambie kitu, lengo la ramli ni fitna. Basi kuwagombanisha watu. Kuna watu leo hawasemi mpaka na wazazi wao, Sheikh Uthman. Hawaongei, ndugu wamezaliwa hawasemi. Kisa alikwenda kwa mtaalam akamwambia kwamba wewe anayekusumbua anayekuharibia mambo yako ni fulani bini fulani. Yuko hivi, ukiangalia mmezaliwa naye, lakini baya zaidi mpaka mama mzazi anaambiwa ndio anakoroga. Sasa naomba Sheikh, mtoa kwanza kiti, simama. Ehe, shika hii. Tunatoa mfano na watu waelewe kinachoendelea. Shika uzi juu kabisa. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Wazee, tunaomba mumtazame kijana, kinachomsumbua nini katika maisha yake. Anapambana sana, lakini mbona hawi tajiri, hamiliki magari kama Sheikh Uthman Maiko? Hapana, ana nini huyu? Kuna kitu lazima tu wazee watuambie leo kinachopelekea huyu mpaka hafanikiwi kitu gani? Nini kinachomsumbua? Wazee tuambie, nyanyua juu tunguli hii. Kama ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, kama ni Mungu mwenyewe, naomba hii tunguli igome kukaa kwenye kioo. Lakini kama hii inasababishwa na uchawi wa kibinadamu, tunguli hii igande kwenye kioo kama vile sumaku.
Teremsha taratibu, lakini usiachie. Ikiganda basi ni mikono ya kibinadamu, ikigoma kukaa ni Mungu mwenyewe. Taratibu. Yes. Usiachie, nimekwambia shekhe, usiachie. Nyanyua, utakuja kufa kabla umri wako baba.
Utakufa.
Ukizingatia masharti. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Nini sasa? Kama ni imeshaonekana kwamba ni uchawi ndio unayemsumbua wala sio Mwenyezi Mungu. Sasa kama ni uchawi, nani anamroga? Haraka haraka tu ni upande wa ubabani, umamani. Tunguli tuambie. Kama upande wa ubabani, tunguli hii inase kama mwanzo. Kama upande wa umamani, tunguli igome kukaa kwenye kioo. Taratibu, usiachie, weka katikati. Weka katikati. Katikati.
Ah, unashindwa bwana.
Katikati baba. Wewe weka katikati baba. Weka katikati baba. Anarogwa huyu na kinachomsumbua ni upande wa umamani. Mama zake kuna watu anafanya wanamuharibia. Tuendelee, sijui kufukunyua, tuishie hapa. Tuendelee kidogo. Haya, kama mama wadogo wakubwa, mama mzazi, tunguli tuambie. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Haya wazee, naomba mtusaidie. Nani anafanya shughuli hii? Haya. Nani? Kama ni wamama wadogo, naomba tunguli hii igome kukaa kwenye kioo. Lakini kama ni mama yake mzazi, tunguli inase itulie. Nani? Weka hapo. Toba, usiachie.
Mama mzazi huyo.
Nani huyu? Sema mwenyewe nani?
Mama mzazi.
Mama ndo kapiga kijana. Sasa hii si fitina mbaya? Mfano kama hujapewa tafsiri yake hii, huyu jamaa anachukua panga kwenda kumuoa mama yake, anahatarisha hata amani ya familia yao.
Naam, naam.
Ukoo unaharibika, Sheikh Uthman.
Barabara sana.
Watu watapigana mapanga kwa sababu hii. Sasa hii ni nini? Naomba nitafsiri kabisa, nihamie kipengele kingine inshallah.
Tafsiri afu nieleze afu uendelee.
Sawa. Na tafsiri, alafu Sheikh anatia maelezo, alafu naendelea kipengele cha pili.
Au haya.
Asante.
Haya, endelea.
Sawa. Sawa. Naomba nitafsiri. Ndugu zangu, ila sharti langu tu huwa nawaapiza hata watazamaji. Wewe unaichukua elimu hii ukienda ukaifanya huko kwa ajili ya kumuibia mtu walau shilingi 100 yake, Mwenyezi Mungu akutie umasikini katika maisha yako yawe magumu sana, na ukifa hata sanda yako watu wafanye shida kuchangisha. Itikieni amin. Na dua hii walioitikia ni walionyamaza kimya, na wewe mtazamaji inakuhusu, semeni amin. Hiyo utajua mwenye shauri yako, lakini ndio inshallah Mungu asikia. Mola wetu anasikia. Natoa elimu, tunatoa elimu, lengo ni kufaidisha watu, sio kuwadhuru ama kuwaongezea mizigo tena. Hii ni ujanja tu wa kawaida. Hiki kioo kwanza kina pande mbili. Kina upande huu, lakini pia ukigeuza upande huu pia kuna kioo. Kwa hiyo ni kiboksi kimetengenezwa kitaalamu, ila kinachofanya hii inase na muda mwingine igome nini? Hapa ndio kuna ujanja sasa. Kinachopelekea hii inase au isinase. Mfano hapa, kama hapa imenasa, imeng'ang'ania hapa. Lakini madhili kulanda madhili kusanga, maana yake pale natumia kitambaa kuzuga ili usione kama hii ni kioo nageuza.
Eh?
Ehe, ile madhili kulanda madhili kusanga, mkumbe natumia ujanja na kitambaa changu kugeuza upande wa pili. Mganga mtaalamu ujanja yote ili apige hela. Sasa akigeuza kile kioo, nani anakuroga? Kama ni mama mzazi, tunguli igome kukaa kwenye kioo. Kishageuza tayari. Tunguli hapa haikai ngo. Haikai, haiwezekani. Yaani hili jambo hata miaka 10 hii tunguli haiwezi kukaa. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Mama yake mzazi ndiyo kamroga. Kumbe ni ujanja wa kawaida, sio lazima ufike form 6 wala chuo kikuu. Ni akili tu.
Ukigeuza upande wa pili.
Upande wa pili madili kunena ing'ang'ania. Lakini upande wa pili inagoma.
Hebu kidogo shehe.
Shukrani.
Na mimi naweza nikawa.
Wewe Sheikh Uthman Michael naye apate kujaribisha. Weka katikati baba. Katikati baba weka. Weka.
Sasa humu ndani mna nini?
Ndio nakuja sasa. Humu ndani jamani kuna kitu kinaitwa sumaku. Sumaku nadhani kila mtu anaijua, kwa wale waliochezea sumaku kama mimi toka utotoni wanajua sumaku ina pande mbili. Pande moja huwa inakubali kushika, upande wa pili huwa inagoma kushika. Kwenye hii tunguli pia kuna sumaku nyingine. Umenielewa eh? Kwa huku kuna sumaku na huku kuna sumaku. Sasa sumaku hii Kwa kuwa upande wa mmoja huwa inakubali kushika, nikigeuza hivi sumaku hii lazima ikubali kushika, kwa sababu huwa ndio kawaida ya sumaku, upande mmoja inashika, lakini upande wa pili huwa inasukumana, huwa inagoma kabisa, haikubali kushikana. Kwa hiyo kilichofanyika hapa ni sumaku tu, hamna jini ndani wala kibwengo wala maajabu yoyote, ni usanii na utapeli wa kawaida. Ukishalijua hili, naomba tafadhali turejee kwa shekhe atoe ilmu, tuendelee sehemu ya pili. Karibu shekhe.
Du, hata hivyo alivyo.